Kumekuwa na uelewa tofauti kuhusu neno Uswahilini, kitu ambacho kinaleta kutoeleweka kwa baadhi ya jamii hapa nchini. Swali ni je, unapajua Uswahilini? Fuatana na Mswahili wetu sisi Ngaraya Ikimosa.
Neno Uswahilini moja ya neno maarufu kwenye maisha ya kila siku hapa nchini, hususan kwenye miji mikubwa kama vile jiji la Dar es Salaam. Jiji hili lina maeneo mengi yenye wakazi mbalimbali na wenye hadhi tofauti tofauti.
Poa. Poa mzee. Poa baba vipi? Ndugu yangu mapema.
Leo nimefika katika baadhi ya maeneo katika jiji hili ikiwemo Mwananyamala kwa Mama Zakaria pamoja na Kigogo Mburahati.
Kwani vipi jamani? TBC Alizio leo mko hapa ndio kuja kutuchukua uswazi kwetu. Haya jamani, acheni hivyo.
Basi kama uko hapa jijini Dar es Salaam, ukisikia neno Uswahilini ujue moja kwa moja taswira yako itakwenda kwenye baadhi ya maeneo au mitaa fulani fulani hivi.
Uswahilini kubaniana, uswahilini uchawi tu yani. Apende mwenzake mtu afanye hivi, anaona kama vile anafanikiwa, kumbe hakuna. Vitu vya kawaida tu.
Neno Uswahilini yani ni sisi watu wenye maisha ya kawaida.
Hapa nilipo inawezekana ikawa ni moja ya maeneo yanayoitwa Uswahilini. Uswahilini ni neno linalovutia hisia nyingi ya kutaka kujua Uswahilini kuna nini na maisha ya kila siku yapoje katika maeneo haya.
Ukiwa una hela unaweza hata kumwambia shoga yangu leo ni azima hata 500 na nipike hata kibamia ni ile, anakustiri. Lakini getini mwenzangu kutoka nyumba ya kwanza mpaka ya saba, yule naye kazidi kuomba. Si unanielewa vizuri? Ndio maisha yetu tushazoea.
Sisi huku tumekuwa tumejichanganya, tunaombana chumvi, tunaombana si majani ya chai, tofauti na maeneo mengine Masaki, Mikocheni nini huko. Watu kule hakuna mambo ya kusema nini, huku mageti mengi sio sana.
Hebu tuangalie kwa mafundi wa Kiswahili wenyewe wanalionaje neno hili Uswahilini na linatumika kama inavyotakiwa kwa jamii.
Maeneo ambayo yanazungukwa na Waswahili, Waswahili ambao wanafuata utamaduni wa Mswahili, mahali ambapo watu wanaishi na kufanya mambo ambayo Mswahili anapaswa kuyafanya.
Sawa, kama ndio hivyo, Mswahili ni nani hasa?
Mswahili ni mtu anayefuata mila, utamaduni, desturi, kanuni na mambo yote yahusuyo Uswahili.
Aha, na historia yake ilianzia wapi?
Inatokana na utawala tuliokuwa nao kabla ya kupata uhuru, kwa sababu tulikuwa na maeneo karibu matatu ambayo wengi walikuwa wakiyabainisha kutokana na watu wanaoishi maeneo hayo. Kulikuweko Uzunguni, kulikuweko Uhindini na kulikuweko Uswahilini.
Hayo ndio maana halisi ya neno Uswahilini. Najua umepata kujua maana na maisha ya Uswahilini. Basi na mimi haya ndio maisha yangu kama ilivyo kwa Watanzania wengine. Basi tena karibu kwetu Uswahilini tupate raha. Kutoka Mwananyamala, Mama Zakaria, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC Aridhio.
Usiwaze.